Hizi ni tetesi za soka barani Ulaya leo tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, ambapo mmiliki wa Chelsea Roman Abramovich anafikiria kumrudisha meneja wa zamani Avram Grant katika uwanja wa Stamford Bridge ili kumsaidia mkufunzi Frank Lampard. Real Madrid inapanga kuwauza wachezaji sita msimu huu kwa lengo la kuchangisha fedha za kumsaini mshambuliaji wa PSG Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 22. Upande wa pili, mshambuliaji wa Wales Gareth Bale, beki wa kushoto wa Brazil Marcelo, mshambuliaji wa Serbia Luka Jovic pamoja na wachezaji watatu wa Uhispania Isco, Dani pamoja na Brahim Diaz. Hawa ndo wachezaji ambao wanalengwa zaidi. Beki wa Manchester United Timothy Fosu anatarajiwa kuhamia katika klabu ya Bayer kwa dau la euro milioni 1.5 baada ya kukataa kuongezewa mkataba katika uwanja wa Old Trafford. Wolves haitamnyatia mshambuliaji anayelengwa na kocha Nuno Olivier Giroud na yule wa Liverpool Divock Origi baada ya klabu hiyo kumwambia kocha huyo kwamba haina fedha kabisa za kutumia Januari hii. Bayern Munich inatarajia kumsaini beki wa Reading mwenye umri wa miaka 22 Omar Richard kwa mkataba usio rasmi wakati ambapo inasubiri kandarasi yake kukamilika katika msimu wa joto. Everton na West Ham United zilikuwa na hamu ya kumsajili kiungo wa kati Fernandinho mwenye umri wa miaka 35, huenda akaongeza kandarasi yake katika klabu ya Manchester City kwa kuwa hana uhakika iwapo atakubali ofa kutoka Ulaya na Marekani ya Latini wakati kandarasi yake itakapokamilika mwishoni mwa msimu wa joto. Lakini pia beki wa Napoli Kalidou Koulibaly amehusishwa pakubwa na uhamisho wa Liverpool, Manchester City pamoja na Manchester United na atauzwa katika dirisha la uhamisho la mwezi huu iwapo timu hiyo itatoa ofa ya euro milioni 100 kumnunua mchezaji huyo wa Senegali mwenye umri wa miaka 29. Na hizi ni tetesi za soka barani Ulaya. Mimi naitwa Innocent Mashauri.